BMG, pamoja daima.
Kituo cha Afya Igoma kilianza kutoa huduma za matibabu kama zahanati mnamo mwaka 1982. Kituo hiki kilijengwa kwa nguvu za wananchi. Kwa kipindi hicho, zahanati hii iliweza kuhudumia wananchi zaidi ya 10,000 wa kata ya Igoma. Huduma ambazo zilikuwa zikitolewa ni pamoja na huduma za matibabu ya nje pamoja na huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto. Mwaka 2007 zahanati ilipandishwa hadhi na kuwa kituo cha afya Igoma. Pamoja na kuwa kituo hiki kilipandishwa hadhi, miundombinu ya kituo hiki haikuweza kukidhi mahitaji ya utoaji huduma zinazotakiwa kutolewa katika ngazi ya kituo cha afya. Huduma hizo ni pamoja na upasuaji wa dharura kwa akina mama wajawazito wenye matatizo ya uzazi pingamizi, kutokwa na damu nyingi wakati wa kujifungua na baada ya kujifungua, kifafa cha mimba, na hivyo kulazimika kupatiwa rufaa kwenda hospitali ya wilaya Nyamagana iliyopo zaidi ya kilomita 15 kwa ajili ya kupatiwa huduma za upasuaji wa dharura na matibabu mengineyo. Kwa sasa kituo hiki kinahudumia wananchi wapatao 41,293 wa kata ya Igoma yenye mitaa 16, kata ya Kishiri yenye mitaa 10. Aidha, kata nyingine ambazo wananchi wake wanahudumiwa na kituo hiki ni pamoja na kata ya Nyamhongolo, Nyakato, Mhandu, Mahina na kata ya Kisesa. Idadi ya kina mama wajawazito wanaojifungua kwa mwaka inakadiriwa kuwa ni 1580 na zaidi ya watoto 5500 chini ya umri wa miaka 5 wanapatiwa huduma katika kituo hiki. Kituo hiki kina idadi ya watumishi wapatao 62, madaktari wawili, madaktari wasaidizi wawili, matabibu 12 ambao watano wako masomoni, afisa muuguzi mmoja, afisa wauguzi wasaidizi 13, wauguzi 20, wafamasia wawili, pharmaceutical technician wawili, wahudumu wa afya wawili, wataalamu wa usingizi wawili, lab technologist wanne, pamoja na afisa ustawi mmoja, afisa afya mmoja, katibu wa afya mmoja, mgavi mmoja na mhasibu mmoja. Kituo hiki kabla ya majengo mapya kilikuwa na majengo matatu ambayo yalikuwa hayatoshi kutoa huduma kwa wananchi kwa ngazi ya kituo cha afya. Hali hii ilipelekea huduma chache kwa kuzingatia uwepo wa majengo hayo. Katika juhudi za serikali ya awamu ya tano ya kuboresha afya, halmashauri ya jiji ya Mwanza ilipokea kiasi cha shilingi milioni 400 katika mwaka wa fedha 2017/18 kwa ajili ya kuongeza na kuboresha miundombinu ya kutolea huduma katika kituo cha afya Igoma. Majengo yaliyojengwa kwa sasa ni 6, likiwemo jengo la upasuaji, jengo la wodi ya wazazi, jengo la maabara, jengo la mionzi, jengo la kufulia pamoja na jengo la kuhifadhia maiti. Majengo matatu kati ya 6 yameanza kutumika tangu tarehe 19 mwezi wa 9 2019. Kabla ya kuanza kutumia majengo haya mapya, wodi ya wazazi ilikuwa na vitanda 6 ambavyo viwili vya kujifungulia na vinne vya wagonjwa baada ya kujifungua, na tulikuwa tukizalisha wastani wa kina mama 180 kwa mwezi. Jengo jipya la wazazi lina jumla ya vitanda 28 vikiwemo 6 vya kujifungulia, na tangu jengo hilo lianze kutumika tarehe 19 mwezi wa 9, jumla ya kina mama 238 wamekuwa wakijifungua kwa mwezi. Huduma zilizokuwa zikitolewa upande wa maabara kabla ya jengo jipya ilikuwa ni uchunguzi wa magonjwa mbalimbali kwa binadamu kwa kuchukua sampuli kama mkojo, damu, choo, huduma ya upimaji wa kina mama wajawazito kama vipimo vya kaswende, wingi wa damu mwilini na kundi la damu, malaria, kipimo cha VVU, pia uchunguzi wa maambukizi ya kifua kikuu. Pamoja na kukamilika kwa majengo yote na kuanza kutoa huduma, kuna baadhi ya huduma ambazo hazijaanza kutolewa sababu ya ukosefu wa vifaa tiba. Huduma hizo ni pamoja na huduma za upasuaji, huduma ya mionzi na huduma ya kuhifadhi maiti. Kituo hiki kilikuwa kinakusanya mapato kwa njia ya GoTHOMIS, ambao kabla ya kufungwa mfumo mapato yalikuwa kati ya shilingi 600,000 hadi milioni 1 kwa mwezi. Baada ya kutumia mfumo mapato yamefika kati ya shilingi milioni 3.5 mpaka milioni 5 kwa mwezi.
Utekelezaji wa mradi huu ulianza rasmi tarehe 4 mwezi wa 10 2018. Baada ya fedha kuweza kuanza kutumika katika kituo kupitia mfumo wa PASS, ujenzi wa mradi huu ulitekelezwa kupitia Force Account kwa ushirikiano wa wananchi na usimamizi wa mhandisi wa jiji. Jumla ya majengo yaliyojengwa ni 6, pamoja na jengo la upasuaji, wodi ya wazazi, maabara, jengo la kuhifadhia maiti, jengo la kufulia yalijengwa katika mradi huu. Hadi kukamilika kiasi cha shilingi milioni 400 kilitumika. Kwa kutumia Force Account tuliweza kujenga majengo 6 kwa shilingi milioni 400. Tumeweza kupunguza vifo vya kina mama ambao kwa mwaka 2018 katika kituo chetu jumla ya vifo ilikuwa kina mama 2, kufikia sasa mwaka 2019 hadi Septemba hii ni kifo kimoja. Kutoa huduma ya damu salama kwa wagonjwa ambao imepunguza utoaji wa rufaa kwenda katika hospitali ya wilaya. Huduma ya upimaji wa VVU na usafirishwaji wa sampuli ya HBL. Tunatarajia kuanza shughuli ya upasuaji baada ya mwezi mmoja kuanzia sasa kwa kufanya yafuatayo: kuweka miundombinu ya maji na umeme mbadala, kuweka vifaa tiba katika majengo mapya, yaani upasuaji, mionzi na jengo la maiti, kuweka huduma ya kinywa na meno, kuongeza huduma za uchunguzi kwa njia ya mionzi na kujenga uzio katika kituo chetu pamoja na store ya dawa. Halmashauri ya Jiji la Mwanza inapenda kutoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli pamoja na serikali yake kwa ujumla kwa kuona umuhimu wa kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya kituo chetu cha afya Igoma.